Ũgeni metha-inĩ ya Hotline Media TV. Na niĩ njĩtĩkaga ta Ngoci Mũniaru wa Njũgũna, na ndoka nĩguo tũkĩarie na tũkĩrumie citũ, na nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya. Ũmũthĩ ndacemania na mũgeni mũrata, nĩ egũkorwo agĩtwĩra marĩtwa make.
Etagwo Benson.
Nĩtũgũkinya hau, nĩ egũtwĩra marĩtwa make na agĩtwĩre nĩ arenda gũtwarĩria, na aiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ no nginya ende gũtwara riboti kũrĩ mwendwa wake. Nĩ mwendwa waku?
Nĩ mwendwa wakwa, nĩ mũtumia wakwa wake.
Ĩĩ, araiga nĩ ekwenda gũtwara riboti kũrĩ mwendwa wake. Reke tũmũthikĩrĩrie tondũ wĩra witũ nĩ kũhe gũtũ tũgathikĩrĩria rũgano rwa mũndũ, na tondũ no akĩende kũheana ũhoro ũyũ ĩ, reke tũmũthikĩrĩrie. Twambĩrĩrie na rĩtwa, ũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku nĩguo mũthikĩrĩria agĩkũmenye.
Mimi naitwangwa Benson Shatuka Lishamba. Nilikuwa nimeoa bibi anaitwa Rebecca. Hiyo jina ingine unajua ndani wanafichanga kidogo.
Ehe. Haukumjua jina ya pili?
Ya pili najua, lakini sasa hiyo kutamka ndio ngumu.
Oh, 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 ndio ngumu.
Si unajua Kiluhya ni inakuanga majina ngumu ngumu.
Oh, ni Muruya.
Eh, eh, ni Muanga.
Oh, okay. Ni Mwanga.
Eh, anaitwa Rebecca, Mama Simeon,
Ehe. Ehe.
mke wangu nilikuwa nimeoa. Tulikaa naye miaka 10 hapa Ruiru. Maisha yangu imeharibika sababu ya kuachana na yeye. Na kitu yenye ilifanya niwachane na yeye ni chang'aa.
Chang'aa.
Hii kachupa yenye tunapimwango we wekewa enda, hiyo ndio tuliwachana na yeye kabisa kabisa, mpaka tangu 28 2018.
Ulianza kukunywa lini?
Mi bangi nilikuwa nimetumia miaka ngapi? Miaka 7 from, from 1994.
Kutoka lini? 94.
Eh, mi ni wa 79.
Wewe ni wa 79.
Eh, shule niliwachia class saba.
Class 7.
Eh, na mahesabu huwezi nishinda, na hesabu yangu mimi lazima nijue. Nikampenda mtoto kutoka
Ukapenda Rebecca.
Eh, kutoka Mumias. Eh, tulikaa naye miaka 12.
Mlipata watoto?
Tuko na watoto wawili, Simeon na Ayubu. Eh, Simon na Ayubu, tuko na watoto.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Mimi zamani maisha yangu ilikuwa mazuri sana, hata saa hii nashindwa kwa maisha yangu ilienda wapi. Tulikuwa tunaishi Ruiru.
Oh, Ruiru. Na wakati ulianza pombe ulianza lini?
Pombe wakati niliwacha bangi nilianza 1997 hapo.
1997 ukaanza kukunywa hii pombe.
Nikaanza kukunywa pombe, hata ile yenye ilikuwa inaua watu Ruiru, nilibahatika kidogo wakati walikuwa wanasema hata mkizima taa tutakunywa tu. Nilikuwa nimeitwa kazi Nyeri. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya Safaricom kwa fiber optics, wewe unaijua.
Oh, ya, ile ya kuchimba mitaro mnaweka hizo hizo stima.
Eh, eh. Na hiyo kazi niliwacha sababu Rebecca wakati alijitenga akasema sababu mimi niko kwa kampuni, mshahara yangu apatiwange nusu, mimi nipate nusu. Nikasema kama mimi ndio nafanya kazi, wache hiyo kazi, I'm quit.
Yeah. Na mlifika aje yeye anaitisha mshahara nusu na wewe ubaki na nusu?
Si ni ile maadvice ya majirani, unajisikianga kuzoserwo.
Oh, kushogerwa.
Eh, mtu mtu mu, mu, mtu anataka akuharibie nyumba yako, ingalau anakutaka na akwambii.
Mlifikishana mahali mkapelekana mahali? Oh, msichana mwingine.
Landlord, landlord, eh, landlady, landlady
Oh, oh, landlord. Landlord, landlord ni yeye alikuwa anataka wewe.
alikuwa anataka mimi sababu anaona mi kweli mi nafanya kazi, familia yangu inakaa vizuri, mi namlipa nyumba tarehe yenye inafaa, akaniharibia nyumba yangu.
Landlord akamwambia sasa kimbiza hii jamaa kabisa.
Sasa sio kimbisha, we toroka, ingalau nione kama aone kama nitampatia chance. Na mimi
Ulimpea chance?
Sijawahi, sijawahi.
Ha?
Nikipenda bibi mmoja mwenye amenizalia ni wangu. Na Rebecca, mimi nakwambia huyo ndio mke wangu, kufa nipone nikufe nizikwe,
Haukuoa tena after mmeachana na Rebecca, hujaioa?
Hata sijawahi pata mpenzi.
Na ulitoka Kwa hiyo plot ya huyo mama, huyo landlord, ulitoka lini after Rebecca ameenda?
Nilitoka 2000.
2000. Bwana Rebecca alienda lini?
Alienda 2018.
1998 ama 2018?
2018.
Ehe.